Ama kwa hakika bahari ya lugha ni pana mno. Sitoacha kutumia msemo wenye lugha fasaha, lugha kamili, lugha ya Kiswahili aliotumia mshairi Mswahili wa Afrika ya Mashariki na dunia kwa ujumla, Ustadh Maalim Mzee Amiri Sudi Andanenga, Sauti ya Kiza. Aliandika msemo ama aliandika shairi lisemalo nyege ni kunyegezana, na maana kamili ya msemo huu ulikuwa na maana njema kabisa ya kwamba wema ni kutendeana. Tuache hayo, nirudi kwako bro, nirudi kwako Professor Jay Joseph Haule, nguli wa muziki wa kizazi cha waliopita na waliopo. Pole sana kaka yangu, pole sana jamaa, pole sana rafiki wa wengi. Ghafla nilipata taarifa zako kuugua kwako kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuwa tu jina langu bado halijatosha kupata taarifa kutokana na changamoto nilizo nazo. Tuache hilo kubwa. Ukiamka leo kwa nguvu za Mungu, ujue wewe ni mtu wa watu, ni mtu wa watu na ni mtu mwenye nguvu kuliko mtu mwingine yoyote yule. Nimekaa nikipita baadhi ya mitaa, waja wakikunenea mema. Sina budi kukuombea shifaa kwa Mola wa ardhi na vilivyomo, na imani utapona na utarudi kama zamani. Siachi kusema, Waswahili wanasema likioza limeoza, hata uchome ubani litanuka tu. Lengo la msemo huu ni kuamini mtaji wa Mungu na kusema kila aliye hai na kukosea pindi ukiwa vyema. Ndimi mtunzi na msimulizi Isa Amiri Kilimo, mzee wa ngija ngija, kijoka kidogo isumu ile ile, kamishna babu la babu, unaweza ukaniita damkavu au balozi wa mbinguni. Kiniita kauli ya leo utakuwa hujakosea, lakini wengi huniita maiti ya ajali.